Na Keitani. Na tukisonga mbele mtazamaji, wakazi wa Lorien, Laikipia Magharibi, kaunti ya Laikipia wanakodolea macho tishio la baa la njaa baada ya kuathirika kutokana na ukame eneo hilo kwa miaka 3 sasa. Wakazi hao wanasema kuwa huenda wakakosa lishe bora kwa familia zao hivi karibuni.
Hii ndiyo taswira kamili ya Lorien, Laikipia Magharibi, kaunti ya Laikipia unapokaribishwa. Mashamba ya wakulima yamekauka kiasi cha haja, wenyeji wakisema kuwa hali ya ukame kwa miaka 3 sasa imekuwa chanzo cha ukosefu wa vyakula, kulisha familia zao na hata mifugo kufa. Sasa wanaomba msaada wa vyakula na mbegu wafanye ukulima kutoka kwa serikali. Helen Ndenya ni mkaazi wa hapa.
Huku kwetu kuna kiangazi sana. Tuko hii ni mwaka ya tatu bila kuvuna, tunapanda na hatuvuni, ni ukosefu ya mvua. Sasa tunasikia kuna El Nino, tungeomba tu serikali kama ingewezekana watuletee hata kama ni mbegu ndio tuweze kupanda, na watuletee mbegu ya miezi kidogo juu tuna mvua ni ya miezi 3 ya El Nino, ndio tuone kama tunaweza vuna kama watu wengine. Pia kama tungepata hata mbegu ya miti tungepanda miti, ndio at least iwe ikitusaidia wakati wa kiangazi inafuta mvua. Juu saizi ukiangalia sehemu yetu ni kavu kabisa, haina miti.
Kulingana na mtaalamu wa hali ya anga Daktari Gitau Ndishu, anasema kuwa licha ya eneo hili kuwa na rutuba, bado ingali na mazao ya hali ya chini. Hali hii inachangiwa na uharibifu wa mazingira inayosababishwa na ukataji miti na uchomaji wa makaa.
Historia ambao tumeona ni kwamba kwa miaka 4 5 hivi hawajakuwa na mavuno, na kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambao wamekuwa nayo, na pia kumekuwa na uchomaji wa makaa kwa njia kubwa sana ambayo hiyo inasababishwa na kuharibiwa kwa misitu. Pia tumeona ukataji wa miti kwa njia moja ama ile ingine, kila wakati, kila siku kuna ukataji wa miti.
Aidha, anawashauri wakazi wafanye ukulima wa vyakula vya kiasili pamoja na kupanda miti kwa wingi.
Ambacho ninaweza kuhimiza wakaji wa area hii ndio tuweze kupata mavuno, ni lazima tufikirie vile ambavyo tutaweza kurudisha misitu kwa njia kubwa sana. Tupande miti kwa wingi na pia tuanze ukulima wa kisasa.
Wakazi hawa sasa wanakadiria hasara shambani baada ya mahindi waliopanda mwezi Machi mwaka huu kukauka, kwani mvua hazikunyesha. Sasa wanasema watalazimika kutegemea msaada kutoka kwa serikali. Aluda Gael, Look Up TV.
Kwingineko mtazamaji, tume inayochunguza